Bana, mambo vipi mtazamaji wa Spotika, na matumaini yangu uko vizuri kweli kweli. Tuko hapa watu wa boli, watu wa mali. Niko naye hapa Marco Mzumbe, mchambuzi wa boli, beki mchawi, mtoto wa refa. Yeye anaenda kutuchambulia mchezo wa dabi ambayo inatarajiwa kwenda kutimwa vumbi siku sio nyingi hapa, kwa maana ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo wa mwisho wa dabi tulishuhudia Simba akigaragazwa bao 5. Raundi hii itakuwa kwa namna gani? Huyu hapa Marco Mzumbe. Bana, mambo vipi?
Bomba kwema?
Akwema kwema.
Uko vizuri?
Niko vizuri alhamdulillah.
Mambo ni mazuri
Bana, mambo yako vizuri?
kabisa.
Bana, tuna mchezo hapa ambao unakuja siku sio nyingi hapa, kwa maana mchezo wa Yanga na Simba Sports Club, dabi ya Dar es Salaam hii.
Ndio, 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 ndio.
Yamekuwa yanazungumzwa mambo mengi sana. Imeonekana kama mmoja ana hali mbaya kumzidi mwenzie, kwa maana ya Yanga ana hali nzuri sana, lakini Simba matokeo yake hayajawa sio mazuri sana. Hata kwenye mchezo wa ligi tumeshuhudia jana akipoteza alama 2 dhidi ya Ihefu. Lakini hata mchezo wa CRDB Bank Federation Cup tuliona pia akiondolewa. Tutarajie kuona dabi yenye ladha ya namna gani haswa dabi hii ambayo itaenda kuchezwa tarehe 20 mwezi wa 4?
Kwa maana ya ladha, lakini unajua mara zote ukitizama dabi zinavyokuaga, timu ile ambayo inakuwa inamdharau mpinzani basi huwa inapoteza. Lakini pia kuna muda hamna cha dharau wala nini, ubora pia huwa unaamua dabi, japokuwa kama unavyofahamu mambo ya dabi yamekuwa hayana matokeo ya kueleweka. Unashangaa timu nyingine iko bora kuliko mwenzake, lakini timu ambayo haiko bora inapata matokeo. Dabi nyingi zilizopita zilionyesha, kuna kipindi hapa Simba ilikuwa na wachezaji wazuri wakina Miquissone Chama katika ubora, wakina Boko Mugalu, lakini walifungwa na Yanga kina Bernard Morrison ambao ukiangalia wakina Juma Abduli, Adeyun Saleh, wakina Balama Mapinduzi. Kwa hiyo utaona ni walikuwa Yanga na timu ya kawaida wakaifunga timu ambayo ni bora wakina Shimbi.
Ya Shishimbi.
Kwa hiyo matokeo ya dabi mara zote yamekuwa hayaeleweki. Lakini tukija kwenye ubora ndani ya uwanja ndio hapo unapoona majibu yanaonekana sasa hivi. Shabiki wa Simba akikaa mwenyewe peke yake, akitathmini Yanga, akitathmini na timu yake, unaona kabisa anasema kazi tunayo. Na ndio maana hata haya matokeo ambayo yanapatikana sasa hivi kwa upande wa Simba kwa kiasi kikubwa yanazidi kuwakatisha tamaa baadhi ya mashabiki wa Simba na kuona kwamba tarehe 20 wanapocheza na Yanga basi watakuwa na mlima mkubwa.
Oh, yeah.
Lakini kwa jicho la ufundi Simba hata kama labda Yanga wanahofia kwa kiasi hicho, lakini bado naamini Simba akijipanga, akicheza vizuri, mipango iliyo bora, anaweza kupata matokeo, kwa sababu pia watu wanazungumza kuhusiana na Simba kupoteza ubora, lakini bado naiona kwenye mechi kama hizi moja moja wachezaji wakaamua kucheza, wanaweza kupata kitu.
Wanasema ni mchezo ambao huenda bingwa katambulika msimu huu. Tutarajie kuona labda ukawa ndo mchezo wa kutoa nani akawa na nafasi kubwa zaidi ya kuchukua ubingwa, ni Yanga ama Simba, ama atakaye Simba mfano akishinda kwenye ile mchezo, kuna namna fulani itaenda kubadilisha atmosphere ya msimamo wa ligi pamoja na zile mbio za kufukuzia ubingwa. Lakini Young Africans akishinda kwenye ile mchezo ni kama vile anautangaza sasa ubingwa kwamba msimu huu naye amerudi tena.
Labda ubingwa labda kwa upande sasa kwa upande wa Simba mpinzani wao, lakini ukiangalia kwa upande wa Azam pia wanatakiwa labda kwenye hizi michezo inayofuata pia labda wapoteze, lakini bado pia Azam ukiangalia ndio iko nafasi ya pili. Kwa hiyo bado kuna mechi zaidi ya 2 au 3. Yaani Yanga wakijihakikishia ushindi katika hizo michezo mitatu watakuwa na nafasi kubwa, lakini pia kama watamfunga mtani wao, tunasema mtani ubingwa bye bye, kwa sababu pointi zitakuwa zipo nyingi. Sasa zimeshafika 6. Umeona? Kwa hiyo kama atacheza leo zitakuwa 9. Kama Yanga atashinda leo dhidi ya Singida zitakuwa 9. Kwa akimfunga na kwenye dabi 12. Sasa 12 hizo ni mechi 4. Hiyo Yanga ambayo imepoteza mechi 2 mpaka sasa hivi, afu hajapoteza mechi 4 kwenye mechi 5, itakuwa ni ngumu.
Ngumu sana.
Kwa hiyo kwenye kitano tunaweka 92%. 8% hizo ndo naziacha. Ya Mungu ni mengi na mpira unadunda. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wanatakiwa hiyo mechi wasipoteze. Kama kweli Simba wanataka msimu huu wachukue ubingwa, Lakini kuna mashabiki wale wa Simba ambao wanaongea kwenye vipaza, unaona kabisa sema shughuli yao imeishia pale. Simba katika kitu ambacho wanatakiwa kifanye kuelekea katika mechi yao dhidi ya Yanga, wanatakiwa wasiingie uwanjani kama walivyoingia katika mechi ya kwanza. Tahadhari, kwa sababu najua mabao mengi ambayo wamefungwa Simba katika ule mchezo ni mabao ambayo Yanga wanayafunga mara zote, na inaonekana wanafanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi. Yanga kuna muda wanaweza kukuacha ukachezea mpira katikati ya kiwanja, wakikupola ule mpira basi shughuli yako imeisha, kwa sababu wana pasi zao tatu au zifanye dribbling za mtu zikapigwa pasi mbili wakakufunga, kwa sababu ya wale wachezaji wake wa mbele ambapo wamekuwa wana spidi, lakini pia wana maamuzi mengi. Wote ni wazuri kwenye kutoa assist, wote ni wazuri kwenye kufunga. Japokuwa kuna changamoto za kufunga ambazo zinatokea kwenye zile nafasi muhimu, lakini bado wanatengeneza nafasi nyingi sana za kufunga Yanga. Ukitizama mchezo dhidi ya Mamelodi ugenini, Yanga licha ya kwamba bado walikuwa na position chache, lakini wanatengeneza mashambulizi mengi ambayo katika hali nyingine ni ngumu sana kwa timu ambayo imekaa nyuma muda wote inashambuliwa afu inatengeneza mashambulizi ya design ile. Kwa hiyo ni timu ambayo unaona kabisa wana mifumo ya mwalimu ambayo amewaelekeza. Kwa sababu huwezekani wewe ukawa watu wanakusaka lakini wewe bado una chance ya kutengeneza nafasi. Ni timu chache sana ambazo zinaweza na ambazo zinatumia ile mifumo ambayo mwalimu amewaelekeza kuanzia uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo Gamondi kuna kitu amekitengeneza ndani ya Yanga. Ukitizama Yanga ina mwingine anaweza akasema labda Yanga inacheza sasa hivi kuna wachezaji wako majeruhi, wakina Pacome, wakina Yao, wakina Aucho, lakini bila wachezaji hao Yanga haionekana kama imestruggle sana. Ukiangalia katika mchezo uliopita wanashinda zile Dodoma Jiji ambayo ikiwa nyumbani imekuwa ni timu tishio msimu huu. Unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo walikuwa wanacheza wamerelax, wanacheza vizuri. Kwa ni timu ambayo hata mchezaji mwingine atakuwepo yupo atacheza, basi bado timu ina uwezo wa kufanya vizuri. Watu walikuwa waamini, watu sio wamuamini Mkude. Gamondi kampa mechi mbili za Mamelodi. Leo hii ukimtaja Mkude kwenye kikosi cha Yanga anaanza hapa mtu anayeshtuka. Lakini ukitizama ule mchezo wa siku ile dhidi ya Mamelodi hapa Mkude ameanza, watu wameshika vichwa taifa pale, mechi imeisha wanampigia makofi. Kaenda kucheza tena ugenini, kacheza tena vizuri vile vile. Kwa hiyo ukitizama kwa namna moja ama nyingine Yanga wana utajiri wa wachezaji ambao pia wamemuelewa mwalimu.
Sawa sawa, wana utajiri wa wachezaji ambao wamemwelewa mwalimu.
Wamemuelewa mwalimu. Wachezaji wengi ambao wanapewa nafasi ya kucheza hata kama walikuwa hawachezi wanafanya vizuri. Naweza nikakutajia Jonas Mkude mwenyewe leo hii kimpanga Kibabage hutaona mabadiliko. Atacheza Kibwana Shomari ni sasa kama alivyocheza ya Okwasi, atacheza Jonas Mkude, atakuja kucheza Sure Boy. Ipo siku atakuja kucheza Zawadi Mauya pia watu wataona kama hamna kitu ambacho kimepungua, lakini bado Okras umeona ameingia anacheza vizuri. Farid Musa hajapata namba, lakini kuna siku atakuja kucheza watu watasema tena Farid Musa anatakiwa aanze. Baka, Mwamnyeto, Jobu ni mwalimu anachagua tu amwanzishe nani. Golini siku akiwa hayupo Diarra, akikaa Msheli, akikaa Metacha, bado watu watakuwa hawana presha kubwa sana. Japokuwa lazima watakosa ule utulivu ambao Diarra anakuwa nao. Lakini kuna standard fulani hivi ambayo ipo ndani ya kikosi cha Yanga inawapa uhuru mkubwa sana tofauti na vikosi vya timu nyingine. Ukitizama labda tukija tuko upande labda wa Simba, kukosekana kwa mtu kama Inonga Baka ni tatizo kubwa sana linakuwepo, si ndio? Akikosekana Chama pia ni tatizo kubwa sana linakuwepo. Kikosekana mtu kama Saido Ntibazonkiza au Kibu Dennis bado inakuwa ni changamoto. Chemalone ikosekana changamoto. Kuna kipindi ilikuwa kosekana Manula timu inakuwa inapata pressure, lakini sasa hivi kidogo afadhali. Uwepo wa Ayoub Black Red kidogo umewasaidia Simba. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo dhidi ya watani, sisi tunatamani kuwa na dabi nzuri. Masuala ya kushinda tuwaachie wenye timu zao, mashabiki, viongozi, wanachama, wachezaji wenyewe. Sisi kwenye jicho letu la uchambuzi tunataka kuona dabi ambayo ni bora. Kwa maana natamani kuona wakati Simba anaenda kumshambulia Yanga, Yanga akipata mpira anakuja anamshambulia Simba. Yani kuna dabi moja nishaye kushuhudia kipindi kile ambapo Tuisila Kisinda yuko katika ubora sana na Mohamed Hussein, lile bato lao na Onyango. Kuna dabi moja tulishuhudia ya sare, wale wachezaji walipotoka pale wote walikuwa wamelala chini kwa sababu ile kasi ya kushambulia, kila saa wanashambulia.
Tunatamani kuona dabi hiyo. Lakini pia kama sio hivyo basi tuone dabi ya ufundi sana. Tukiona ufundi ndani ya uwanja kwa maana ya jinsi gani ya kumfungua mwenzako, utaratibu unapopata bao, jinsi gani ya kuweza kucontrol mchezo. Kwa hiyo tunatamani kuona hivyo vitu bora, lakini tahadhari kwa Simba, hawatakiwi kuingia kama ambavyo waliingia mara ya kwanza, wanaweza wakafungwa tano nyingine.